Bwana, hapa ni Mvumo TV na tunaendelea kuvuma. Leo ni siku nyingine tena ambapo yapo mengi ambayo yanaendelea kujiri, na moja kwa moja kwenye kabumbu au kwenye michezo ni kwamba klabu ya soka ya Singida Black Star au klabu ya soka ya Ihefu Mbogomaji ni kwamba wamewekewa mzigo wa maana kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi kuelekea mchezo wa leo wa nusu fainali kati yao na klabu ya soka ya Wanajangwani kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid, endapo watafanikiwa kuibuka na ushindi na kuwatoa klabu ya soka ya Yanga na kutinga kunako hatua ya fainali. Sasa ni kwamba kiasi kisichopungua milioni 100 kimewekwa na ni ili pia waweze kupata ushindi mbele ya klabu ya soka ya Yanga, lakini pia wafanikiwa kupata ushindi mbele ya klabu ya soka ya Yanga ni kwamba pesa hiyo wanatakiwa kuwaondoa wananchi wasiende fainali kwenye mchezo ambao wanacheza leo CRDB dhidi ya klabu ya soka ya Yanga majira ya saa 9:30 alasiri uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Je, ni kwamba klabu ya soka ya Ihefu naiona ikiweza kuifunga klabu ya soka ya Yanga kwenye mchezo wa leo au mambo yatakuwaje? Lakini pia kwa maandalizi ambayo aliyazungumza kupitia kwa kocha wao Mecky Maxime ni kwamba aliweza kusema kwamba maandalizi yako vizuri na wamejipanga kweli kweli kwenda kuwakabili klabu soka ya Yanga kwenye mchezo wa leo. Mechi ni majira ya saa 9:30 alasiri uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Je, ni nani atamfuata fainali? Klabu soka ya Azam ambaye kwa siku ya jana aliibuka na ushindi mbele ya klabu soka ya Coastal Union magoli 3-0. Lakini pia kiasi ambacho kimewekwa milioni 100 kwa klabu soka ya Ihefu wataweza kuwatoa Yanga na klabu soka ya Ihefu kutinga hatua ya fainali ni moja ya swali ambalo pia nimekuachia. Weka maoni yako hapo chini, mambo yazidi kwenda vizuri zaidi. Mimi naitwa Godson Jackson, hii hapa ni Mvumo TV, tunavuma popote ulipo.